Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tumo katika siku nyingine tena ya mihadhara hii ya kuelezana kuhusu mwaka mpya wa Kiislamu pamoja na tukio zima la Bwana Mtume sallam kuhama Maka kuhamia Madina, mafunzo, matukio na faida zinazopatikana ndani yake. Nachukua fursa hii leo kwa niaba ya mwenyekiti wa mihadhara Sheikh Ali Said Basaleh na kwa niaba ya vijana wa Masjid Qiblatain ambao wanaandaa mihadhara hii kumkaribisha mhadhiri wetu wa leo Sheikh Nuruddin Ahmad Muhammad Al-Ahdali, na mada yake itakuwa hijra ya kwanza katika Uislamu. Watu wengi wanajua hijra ya pili ambayo ndiyo iliyotangaa na ndiyo iliyonyanyua jina la hijra. Wakisikia hijra wanajua Mtume kahama Maka kahamia Madina, lakini kuna hijra ya kwanza iliyotangulia kabla ya hii, na hii ndio itakuwa mada yetu hii ya leo. Falyatafadhal Sheikh mashkuran majuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله موتانا وارحم الله مشايخنا وموتانا وموتى المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mawdu'u muhadaratina fi hadhihi al-laylati al-mubarakati insha Allah وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله مسجد لندي، عنوانها يقول أول هجرة في الإسلام. Anwani ya mada yetu ya leo ndani ya usiku huu wa leo ndani ya msikiti huu wa Lindi, baada ya taufiki ya Rahmani aliyefundisha Qur'ani, tutaishi na anwani isemayo hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu. Ikhwat al-Islam wal-iman, nahnu al-an fi 1440 min al-hijra. Sisi tayari tumekwisha ingia ndani ya mwaka mwingine mpya wa Kiislamu 1440. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali fa'mal li nafsika fa'mal li nafsika Mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Hakika sisi siku zote tunafurahia masiku yanaposogea, miaka yanapopinduka, lakini tumesahau ya kuwa kila siku inapoondoka inapunguza sehemu katika umri wetu. Ndugu zangu, mimi leo sitozungumzia hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotoka Makkah akaelekea Madina akiwa ana umri takriban miaka 50. Siku ya Alhamis, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad akiwemo na rais wao Imlaqul Islami wa faruqu hadhihi al-umma Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, semeni radhiyallahu anhu, ndiye aliyependekeza lazima ziwepo tarehe na kalenda za Kiislamu, na wakakaa katika kupanga na kupangua, kura yao ikaangukia wachukue pale siku ambayo Mtume alihama rasmi kutoka Makkah na kuelekea Madina. Sasa tokea amehama kutoka Makkah kuelekea Madina, huu ni mwaka wa 1440 plus miaka 50 katika umri wake. Alihama akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka 50. Ameishi Makkah katika kipindi cha utume miaka mingapi ndugu zangu? Kipindi chote cha utume Makkah ameishi miaka 13. Madina miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 10. Kwa hivyo kauli iliyo sahihi, wako wanaosema amehama akiwa na miaka 50 na wako wanaosema alihama akiwa na miaka 50 na ngapi? 53. Ukichanganya na 10 za Madina jumla zitakuwa ngapi? 63. Na hii ndio kauli iliyo sahihi. Na ukitaka kuipata kauli hii kwamba alipohama Bwana Mtume kutoka Makkah kwenda Madina alikwisha anza kuwa mzee, mtu mzima mwenye umri wa miaka 53. Rejea ziwaju nabii sallallahu alayhi wasallam bi Ummi Salama, alipomuoa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Ummu Salama, Mtume alikuwa na umri gani? Ndugu zangu, leo hatutoishi na hijra kutoka Makkah kwenda Madina alipokuwa na Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wakaenda katika pango. Hatutoishi na kisa hicho. Leo tutaishi na hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu. Maana kabla ya kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walikwisha hama masahaba kabla ya Mtume kutoka Makkah kuelekea wapi? La, kuelekea wapi? Kuelekea Afrika. Nchi gani? Ethiopia, Al-Habasha. Kwa hii ndio hijra ya kwanza tokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama apewe utume, hijra ya kwanza kutokea katika historia ya Uislamu. Lakini kabla ya kuiendea hijra hii, tufahamu ya kwamba hijra ya masahaba kutoka Makkah kwenda Madina zilikuwa hijra ngapi? Kutoka Makkah kuelekea Habasha zilikuwa hijra ngapi? Ukirejea katika vitabu mbalimbali vya sira utaona alhijratul ula na kuna alhijratu athania. Hijra ya kwanza ya masahaba kuelekea wapi? Alhabasha, Ethiopia. Na kuna hijra ya pili tena ya masahaba kutoka Makkah kuelekea wapi? Ethiopia. Sasa katika hizi hijra, hii ya kwanza ilikuwa ni ndogo na hawajapata kukaa muda mrefu Kama walivyopata kukaa muda mrefu katika hijra ya pili. Mimi nitaishi na hijra ya kwanza ambayo ilikuwa si refu sana, ni fupi, yenye uwezo wa kueleweka ndani takriban ya dakika 45 mpaka 50 biidhni rrahman alladhi allama alquran. Ndugu zangu, kabla ya kuingia ndani ya kiini cha mada yetu, ni muhimu sana mimi na wewe tukafahamu nini hasa maana ya neno la alhijra. Wanawachuoni wa lugha wanasema alhijratu hiya alintiqalu min ardhin ila ardhin. Hijra ni kuhama pahala ardhi fulani na kuhamia ardhi nyingine. Unahama rasmi kimakazi Kariakoo, mtaa wa Lindi, unakwenda kuishi labda Mbagala. Hapa kilugha wewe umefanya nini? Umefanya hijra. Hijra maana yake kuhama kutoka pahala kwenda pahala pengine. Na wengine wakasema arrahilu min makanin ila makan, ni maana ile ile, kutoka pahala kwenda pahala pengine, ndio maana hijra kilugha. Amma alhijratu shar'an, hijra kisheria ina maana hii: alintiqalu min ardi alkufri ila ardi alislam, kuhama katika ardhi ya kufru kuhamia katika ardhi ya Uislamu. Alintiqalu min ardi alkufri ila ardi aliman, kuhama kutoka katika ardhi ya kufru na kuenda katika ardhi ya imani. Kama hajara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam min Makkah hina kanat yawmaha arda kufrin wa hajara ila al-Madina wa kanat arda al-iman. Kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipohama wakati ule kutoka Makka kuelekea wapi? Madina. Wakati huo Makka ilikuwa ni ardhi ya kikafiri. Ameenda Madina, ardhi ya imani, mpaka mwaka wa 10 wa hijra, amul fathi, alipougomboa Makka, Makka ukarudi kuwa tena ardhi ya imani mpaka hivi leo. Wengine wakasema alhijratu shar'an, hijra kisheria maana yake alintiqalu min ardi alkhawfi ila ardi alamni walaman, kukimbia pahala palipokosekana amani, kukimbia ardhi yenye hofu na kukimbilia ardhi yenye amani. Wakimbizi popote pale. Si kuna nchi ziliwahi kupitia katika machafuko jamani? Wakafanyaje wananchi wale? Wamekimbia kwa sababu ardhi zao, nchi zao tayari wakati huo hazikuwa tena nchi ya amani, bali zilikuwa ni nchi ya hofu. Kwa hiyo wale wamefanya hijra, wamekimbia vita, wakahamia nchi yenye amani. Kwa hata wakimbizi waliohama nchi mbalimbali tunasema wamehama, ile ni hijra, kwa sababu wamehama na roho zao na nafsi zao, wamekimbia katika ardhi yao ambayo ilikuwa imetawala hofu, vitisho ndani yake, na wakaenda katika ardhi nyingine ambayo ilikuwa ina amani na usalama kwao. Hii ndio maana ya hijra kilugha na kisheria. Alhijra laha adilla kathira min alkitabi wassunna. Ndugu zangu, hii hijra, kuhama kwa sababu ya kuokoa imani yako, kuhama kwa sababu ya kuokoa roho yako na maisha yako, hili lina ushahidi katika Qur'ani na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nitawasomea Aya moja tu katika aya zinazothibitisha umuhimu wa watu kufanya hijra pindi watakapoona eneo ambalo wanaishi ndani yake wananyanyaswa, wamebanwa, wanadhulumiwa, wanahatarisha hata maisha yao. Qur'ani inawaagiza wafanye hijra, watoke pale ambapo hapana amani tena, wahamie pahala ambapo pana amani na usalama wa kutosha. Allah katika Suratu Nahli aya 41 anasema hivi: walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wala ajru al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Walladhina hajaru fillah, na wale waliofanya hijra kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sababu za hijra zao, min ba'di ma dhulimu, baada ya kudhulumiwa kwao, baada ya unyanyasaji na dhulma kukithiri juu yao, wakafanya hijra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema lanubawi annahum fi dunya hasana, hao tutawaandalia mazingira ya kuwalipa mema tele hapa duniani, tutawalipa kwa hilo walilolifanya. Wala ajru al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, na malipo watakayolipwa huko akhera ni makubwa mno lau wangelijua hilo. Kwa Islam, hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani zinazothibitisha uwepo wa hijra. Kabla ya kukupeni namna masahaba walivyohama kutoka Makka kuelekea Ethiopia, walipita bandari gani, walipanda chombo gani, walikuwa wangapi, ilikuwa mwezi wangapi, na ilikuwa mwaka wangapi, na walikaa Ethiopia muda gani? Niwaeleze kwa machache tu. Mwanawachuoni katika wanawachuoni wakubwa kabisa, Muhammad Al-Hasan Ad-Duddu Ash-Shanqiti, huyu mwanawachuoni ameeleza aina nne za hijra. Sema anwa'u alhijrati arba'a, hijra ziko aina ngapi? Nne. Akasema na kuna ya tano inayotegemeana. Kwa haraka haraka, aina ya kwanza ya hijra, hijratul insani lima harrama Allahu alayhi. Kuna hijra ya mtu kuyahama maovu na machafu na madhambi ambayo Allah ameyaharamisha juu yake. Waislamu, naeleweka eh? Unaweza ukafanya hijra ukahama mtaani kwako kwa sababu madanguro yamezidi. Unahama mtaani kwako kwa sababu mabana magrosari yamezidi. Kwa mujibu wa imani yetu ya Kiislamu, haya ni maovu na machafu, hayafai. Yanaweza kuathiri imani yako, dini yako, kama si weye, yaweza kuathiri hata familia yako. Unaondoka katika mtaa uliozaliwa, mtaa uliokulia, kwa sababu tu ya maovu na machafu, unahama unaenda Temeke, Ilala, Buguruni, popote pale unapoona pana pahala ambapo hapana jambo la kuteteresha imani yako. Kuhama maovu na machafu na kuyaacha na kuyaaga baibai moja kwa moja ni hijra ya nguvu, tena hijra kubwa katika hijra, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema walmuhajir, na mfanyaji kweli wa hijra, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye atayahama, atayaacha, atayaaga yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia juu yake. Mfano, Allah amekupa mtihani wa kuvuta sigara, Allah amekupa mtihani wa kula mirungi, Ukaamua kuchukua maazimio ya dhati kabisa ya kuyaacha, tutasema kwamba wewe umefanya hijra ya nguvu, tena hijra kubwa kabisa katika aina 4 au 5 za hijra. Umeamua kuyaacha mambo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine yalikuwa ni starehe kwa nafsi yako. Una mke lakini bado una nyumba ndogo, unazini. Siku ukazinduka ukasema hapana, leo ni mwisho wangu, natubu kwa Allah, ukweli wa kutubu, taubatan nasuha, tauba ya kweli kabisa, na naachana naye bye bye. Wewe utakuwa kisheria umefanya nini? Hijra. Umeyahama, umemuhama yule muovu aliyekuwa anachangia na wewe kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aina ya kwanza ya hijra ni kuyahama maovu, madhambi, machafu, ama yalikuwepo katika pahala jirani na makazi yako, au unayafanya wewe mwenyewe. Kitendo cha kuyaacha moja kwa moja na kukoma kabisa na kutoyarejea, utakuwa umefanya hijra, ndugu yangu Muislamu. Hijra ya pili ndugu zangu, alhijratu min dari lkufri ila dari liman. Hijra ya wewe kuhama katika mji ambao ndani yake umekithiri ukafiri na unahamia katika mji ambao una imani, kama faala dhalika nabiyuna Muhammad, kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Makka kwenda Madina. Yeye aliikimbia Makka kwa muda, kwa sababu wakati ule Makka ilikuwa ni mji wa kikafiri. Ndani yake, ndani ya msikiti wa Al-Kaaba kulikuwa na masanamu 360 yaliyokuwa yakiabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akamwambia katika Suratul Mudaththir, tusome kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal mudaththir qum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Malizia, warujza fahjur. Na masanamu yakimbie Muhammad, Makka haikufai tena, si mji wa imani, ni mji wa shirki, ni mji wa ushirikina, ni mji wa kumkufuru Allah, yakimbie wewe Muhammad. Kwa aina ya pili ya hijra, kuhama eneo ambalo ndani yake pamekithiri maovu, machafu, shirki, ukafiri, na ukahamia pahala ambapo pana imani ndani yake. Aina ya tatu ya hijra, kwa haraka haraka ndugu zangu, alhijratu min makanin dhaharat fihi dhunubu wa lam yadhhar fihi inkarun laha, kuhama pahala ambapo maovu machafu yanafanywa wazi wazi, kisha hakuna wa kukemea. Ukisema wewe huondoki pale, unabaki pale, ila utahakikisha utayakemea kila siku, basi sheria inakwambia haupo katika makosa, endelea kuishi. Muda wa kuwa utakuwa unafanyaje? Utasema, utayakemea. Uwezo wa kuyakemea hana, sheria inakwambia uhame, kwa sababu utaathiri imani yako na imani ya familia zako kwa namna moja ama nyingine. Aina ya nne ya hijra ndugu zangu, hijratul insani li sahibi almasiyati au fi waqti isyanihi, ni mtu kufanya hijra ya kuacha yale maovu na machafu aliyokuwa akiyafanya. Hili nimetanguliza kulisema kama tafsiri, lakini ni aina katika aina za hijra hizo. Yani, una rafiki yako muovu, anapokuwa na wewe anakuheshimu, pombe hanywi, sigara mbele yako havuti, sheria inakwambia endelea kuwa naye, lakini mpe daawa kidogo kidogo, mpe nasaha kwa maneno mazuri, bila ya kumjeruhi, bila ya kumkejeli, bila ya kumuumiza roho, kidogo kidogo. Lakini kama mtu anafanya jambo katika jobless uliopo, Allah anachezwa shere, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachezwa shere, haifai wewe kukaa katika kikazi kama kile. Hijra ya nne, kuhama pahala ambapo panafanyika kufru na maasi na vitu istihzai kuhusu dini, mpaka zile topic waziache. Mfano, Allah anasema katika Suratul An'am aya nambari 64, Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'a'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, utakapowaona watu wanazicheza shere aya zetu, wanaziharibu aya zetu, wanazitafsiri ndivyo sivyo, fa'arid anhum, wapuuze na wakimbie, usikae katika kikazi ambacho ndani yake Qur'ani hufanyiwa istihzai. Maana wako watu ambao wanafanya istihzai juu ya Qur'ani tukufu. Mimi nishamsikia mtu mmoja, Sheikh Abdullah Temeke, anakuambia shemeji katajwa ndani ya Qur'ani. Katajwa ndani ya Qur'ani. Kuna aya kabisa imemtaja shemeji. Aya gani Sheikh? Fi amadin mumaddada. Yeye anasema fi amadin, mume wa dada. Watu unachekesha bwana wewe. Shekhe pale shuka, ondoka shekhe pale, gharka itashuka pale. Kama huwezi kumkemea akome na akomai kuchezea kitabu cha Allah, ondoka pale. Jobless nyingi watu wanajua, watu wanajua mengi katika dini, ili hali hawajui kiukweli kabisa. Ndio yale aliwahi kuniambia rafiki yangu Sheikh Walidi wa msikiti wa Kichangani kwamba watu wanakaa kwamba karibu na tunatabarraz hapa, tuko kibarazani tunatabarraz, Kiarabu halisi tunatabarraz, tunajisaidia haja kubwa. Jamani, hatusemagi maneno haya, tunatabarraz eh? Sasa tuache kuyarukia na kuyadakia maneno. Wakati mwingine tunatukana. Ni bora tunatabarraz kulikoni kubadilisha maneno ya Allah. Una utabarraz huko, hakuna tatizo. Tunatabarraz wewe tabarraz tu, lakini usichezee maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, Allah anasema hatta yakhudu fi hadithin ghairi, usiendelee kukaa nao mpaka wabadilishe topic, waongee maneno ya kawaida, si maneno tena ya kuchezea dini. Alafu Allah akasema wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin, na ikitokea ukajisahau ukaendelea kuchanganyika nao wakati wanamcheza mtume shere, wanazitafsira za Qur'ani vibaya, shaitani akakusahaulisha, unajikuta nawe uko pale unachekelea. Utakapokumbuka kimbia mbio, usiendelee kukaa na hao watu madhalimu ambao wanadhulumu nafsi zao katika kuikosea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni hijra. Leo majobless mengi hapa Kariakoo, maeneo ya magazeti, watu wataongea kisha aingia kwenye dini na watu wanazungumzia dini bila wasiwasi, na wewe umekaa kuyakemea huwezi, na kama umeshindwa kuyakemea pia kuondoka huwezi. Katika sura ya 4 An-Nisa aya 140 Allah anasema waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Hakika imeteremshwa kwenu nyinyi agizo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mtakaposikia aya za Allah zinakufuriwa, zinafanyiwa istihzai, basi msiendelee kukaa katika makazi kama yale mpaka kwa sharti waache maneno kama yale. Wakiacha, kaa naye. Stori ya kawaida sio kupatia dhambi, kaa, hakuna tatizo. Ni stori Ya kumkufuru Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hili itakuwa ni tatizo. Ni ipi hijra ya kwanza kabisa katika historia ya Uislamu? Hiya hijratu sahaba alula min Makkata ila alhabashati ila Ethiopia mamlakati Aksum au Iksum. Hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu ni ile hijra ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walipohama kutoka Makka, mji ambao wamezaliwa ndani yake, na kuacha nchi zote za Kiarabu. Maana masahaba asili yao ni kabila gani? Waarabu. Hawajakimbilia kwa Waarabu wenzao kutafuta amani na utulivu. Walikata masafa kutoka nchini Saudi Arabia, wakati huo nchi ile ikiitwa Jaziratul Arab, kisiwa cha Waarabu. Walitoka Makka kukata masafa, wakazunguka katika bandari iliyo karibu na Jidda, wakapita bahari mpaka kufika katika eneo kisiwa katika visima vya Sudani. Wakatoka Sudani hatimaye kwenda kutua katika nchi ya Ethiopia kwa agizo na amri na maelekezo na mapendekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Wa huwa hadathun tarikhiyun islamiyun kabir, ni tukio la kihistoria la Kiislamu, ni tukio kubwa kabisa la Kiislamu, na ni tukio la kwanza tokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atumwe. Ma sababu hadhihi alhijra, nini sababu ya hijra hiyo ya kwanza katika Uislamu? Sababuha, sababu yake huwa kathratu aladha alladhi kana yulaqunahu as-sahabatu min qibali zuamai Quraish, ni kukithiri kwa maudhi, ni kukithiri kwa madhara, ni kukithiri kwa ubaya, ni kukithiri kwa dhulma juu ya wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa nini maudhi, kero, ubaya, mabaya, dhulma zikithiri juu yao wakati ni wazawa wenzao katika mji wa Makka? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Kosa lao lilikuwa ni moja tu, kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa lao wamesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na ndio hii inatugharimu Waislamu popote pale tulipo duniani. Kosa letu ni moja tu. Kwa nini tumesema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala? Mu'min wa watu wa Firaun, watu wa Firaun aliyomwamini Musa kwa siri, aliwaambia watu wake nini? Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kosa la Musa ni nini? Mnataka kumuua Musa kwa sababu tu kasema mie Mungu wangu ni Allah. Dunia inasema ina uhuru wa kufanyaje? Wa kuabudu, eh? Lakini ukiangalia uhuru wa kuabudu wa dunia ni uongo. Dunia inahitaji Waislamu waabudu kile inachokiabudu dunia. Kosa la Waislamu ni moja, kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu, unaweza ukajiuliza mbona mtume yeye hajapata? Mtume alikuwa strong. Mtume Allah alimwambia ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe Mtume Muhammad, fikisha Risala ulioletewa, ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, usipofikisha, usipofanya hivyo utakuwa hujafikisha risala ya Allah. Kisha Allah anajicommit, anachukua dhamana ya hali ya juu, anasema nini? Wallahu yasimuka minan nas, na Allah atakukinga na watu, ulinzi wako uko kwangu, nimekwisha kulinda we Muhammad, hawatokufanya chochote. Kuna nyingine anasema lan yadhurrukum illa adha, watakupeni madhara madogo madogo kama vile aling'olewa jino, alipasuliwa kichwa, lakini wakumalize kwa 100% hawatoweza. Hili la kwanza. Lakini la pili, Mtume jamaa zake walikuwa ni wengi. Ammi yake Abu Talib, baba yake na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, alikuwa akimhami sana Mtume kwa hali na mali, ili hali hakuwa Muislamu na hakufa hali ya kuwa ni Muislamu, alikufa hali ya kuwa sio Muislamu. Sababu kubwa ndugu zangu ni kukithiri kwa kero, maudhi, mabaya, unyanyasaji, dhulma juu ya wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahinaha irsala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qala lahum, hapo Mtume alipoona masahaba wako hoi, wako wachache, maskini wa Mungu, kolam yao hata 40 haikufika, walikuwa watu kama 15, hata 20 hawakufika. Mtume akasema hii ndio safu yangu mpya na inapata tabu kiasi hichi. Akawahurumia, akawaambia maneno haya yafuatayo, akawaambia lau kharajtum ila ardi lhabasha, ninakushaurini, ninakuagizeni, tokeni, elekeeni katika ardhi ya Habasha. Kwa nini ya Rasulullah? Fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, kwani huko mtawala kiongozi wa nchi ile ya Ethiopia wakati huo ni mfalme ambaye ni mwadilifu, hakubali mtu kudhulumiwa katika nchi yake. Uislamu una kitu unaitwa insaf. Hebu semeni insaf, manake uadilifu. Uislamu haukatazi kumsifia asiyekuwa Muislamu kwa kitu kizuri alichonacho. Si dini ya kisokorokwino kwamba una mazuri mimi nayaficha, kwa sababu sio mwenzangu, sitaji mazuri yake. Mfalme wa Habasha alikuwa Mkristo kindakindaki, alikamatana na Injili hatari na anatembea na msalaba mkubwa sana muda wote kifuani. Serikali yake yote ilikuwa ni ya Kikristo kabisa, lakini Mtume amemsifia kwamba kimbilieni kwa yule, japo nani, japo serikali ya nini, ya Kikristo, kimbilieni kule. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu mfalme wao, kiongozi wao, mtawala wao mwadilifu, hakubali dhulma kufanyika katika nchi yake. CV kutoka kwa Mtume si CV, ni sifa za Mtume anamsifia au sio sifa za Mtume? Kisha akasema, angalia Mtume anavyoisifia Afrika. Hii mada nishawahi kuizungumza kwa takriban Ijumaa 4 mwezi mzima, Uislamu ulipoingia katika bara la Afrika. Kwa hiyo siwezi kuyarudia yote, lakini niseme tu, Mtume anasema wahiya ardu sidqin, wahiya ardu sidqin, na ardhi ile ya Afrika, Ethiopia, ni ardhi ya ukweli. Mfalme wao kamsifia kuwa mwadilifu, ardhi yao kaisifia kuwa ardhi ya ukweli. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad akawaambia, hatta yaj'ala Allahu lakum farajan mimma antum fihi, nendeni mpaka Allah atakapowaletea faraja yake, msirudi Makka. Maneno haya ameyataja al-Imamu Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Kwa ndugu zangu, sababu ya masahaba kuhama kutoka Makka kwenda Madina, hijra ya kwanza, Ni kwamba maji yalifika shingoni, walikuwa wanakaribia kupoteza maisha yao. Mtume akawaambia kimbilieni wapi? Ethiopia. Mfalme wao jina lake nani? Anaitwa An-Najashi. Lakini baadhi ya wanawachuoni wa sira wanasema An-Najashi ni jina la kila mtawala. Mimi leo nikitokea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Magufuli, mbona mnacheka? Semeni inshallah. Wala si uombi shekhe, urais huu unanitosha. Mi Sheikh Abdullah, Sheikh Basale huwa hatustaafu. Hamna semaje? Lakini rais mwisho wa siku ataitwa rais mstaafu, anapunguziwa cheo eh? Lakini sheikh mstaafu ipo hiyo? Sisi ni mashekhe bwana, cheo hichi kinachotosha kabisa. Lakini ukishakuwa wewe rais, jina linabadilika. Haitakuwa tena Nuruddin, haitakuwa Abdullah, haitakuwa Basaleh, itakuwa nani? Mheshimiwa. Kuna rais, si ndio? Kwa hiyo rais ni jina la kila atakayekuwa mtawala wa nchi husika, sio? Wakasema baadhi ya wanawachuoni wa sira, na An-Najashi ni cheo cha kila mtawala. Jina lake kamili anaitwa Ashama, anaitwa Ashama ibnu Abhar, Ashama ibnu Abhar, na alikuwa mfalme mwenye dini ya Kikristo. Ndugu zangu, hijra ya kwanza katika Uislamu ilitokea wakati gani, mwaka gani? Kharaja as-sahaba ila al-Habasha fi shahri Rajab fi al-aam al-khamis lil-bi'tha 615 miladi. Masahaba walihama mwezi wa Rajab, mfungo 10 eh? Mwezi wa Rajab ndio walihama, mwaka wa 5 tokea Mtume Muhammad apewe nini? Utume. Ukiangalia hii miladi wakati huo, sasa hivi miladi ni ngapi? 2010 na hii ya pili 2010 na ngapi? 2018. Wakati huo hii ilikuwa ni mwaka wa 615, mwaka wa 615 miladi tokea azaliwe Nabii Isa alayhi salam. Huu ndio muda ambao masahaba walihama, mwaka wa 5 tangia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewe utume na unabii. Kam kana adaduhum, walikuwa wanaume wangapi au watu wangapi au masahaba wangapi? Hapa kuna khilafu kubwa baina wanawachuoni. Wako waliosema ni wanaume 10, wanawake 7. Wako waliosema wanaume 12, wanawake 5. Wako waliosema wanaume 10, wanawake 4. Wako waliosema wanaume 10, wanawake 5. Kwa hiyo kuna ikhtilafu kubwa baina wanawachuoni. Mimi nitakutajieni moja ya kauli ambayo ni mashuhuri na pengine ni katika kauli ambazo zina nguvu kidogo. Masahaba waliohama kutoka Makka kwenda Madina kuelekea Habasha, wakati huo hijra ya kwanza, walikuwa wanaume 10 na wanawake 14, na riwaya nyingine wanawake 5. Jumla kuu walikuwa watu wangapi? 15. Naeleweka Waislamu? Wanawake walikuwa 4 na wanaume 10. Riwaya ya kwanza 14. Riwaya ya pili wanawake 4, wanaume 11. Sawa jamani eh? Nimesema wanawachuoni wa sira wana akwali nyingi nyingi kidogo kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tuchukue kauli ya kwamba walikuwa wanaume 10 na wanawake 4. Mwanaume wa kwanza kabisa, kidume cha kwanza, jemedali wa kwanza, na hii homework ichukue hata kutoka hapa, ingia kwenye WhatsApp, andika mtaje sahaba wa kwanza kabisa kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Mtume Muhammad anasema awwalu man hajara fi sabilillahi ba'da nabiyillahi Lut Huwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Mwanaume wa kwanza, kidume cha kwanza kilichosema naondoka kwa ajili ya Allah na mtume wake, wa kwanza kuhama katika historia ya Uislamu tangia Mtume Muhammad, mtume wa mwisho aje akamilishe Uislamu, ni sahaba gani? Uthman ibn Affan Dhinnuraini, mwenye nuru ngapi? Aliyepata kuoa mabinti wa bwana mtume wangapi? Kaoa Ruqayya, baada ya kufariki akapewa mke wa pili. Kapewa wa pili yupi? Sheikh, mwana waumini wako eh? Mke wa pili yupi? Eh? Hivi sasa hivi mfungaji bora sasa hivi katika ligi za Ulaya nani? Hapa kila kitu mtamtaja. Allahu Akbar. Ndugu zangu, wa kwanza kabisa katika hao ni Sayyiduna Uthman ibn Affan. Tena hakuondoka peke yake, kaondoka na jiko lake. Allahu Akbar, takbir! Tena jiko lake sasa si dada yake na Kishki, si mwanaye na Sheikh Abdullah, ni mtoto wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Kwa mara ya kwanza binti wa Mtume Muhammad, damu ya Mtume Muhammad inafika Afrika, Ethiopia, naye ni Ruqayya bintu Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Uthman kahama yeye na nani? Na mkewe Ruqayya. Tena riwaya inaonyesha aliondoka Ruqayya akiwa mjamzito, na mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad amezaliwa ndani ya Ethiopia. Laiti kipindi chao kungelikuwa na kile kinachoitwa cheti cha kuzaliwa na pasipoti, basi angeandikiwa kabila yake Bani Hashim, pahala pa kuzaliwa Ethiopia. Uongo kweli? Mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad anazaliwa Ethiopia, hapa Waafrika wenzetu. Tena alikuwa ni mtoto wa kiume. Uthman alimpa jina la Abdullah. Kwa bahati mbaya hakuishi muda mrefu, amezikwa katika ardhi ya Ethiopia. Nilipokuwa nchini Kenya, mpakani baina ya Ethiopia na Kenya, hasa yale maeneo ya Isiolo, Marsabit, nimekutana na shekhe mmoja wa Kiethiopia, aliniambia nataka nikualike uje Ethiopia nikuonyeshe historia ya maswahaba. Nikasema na hamu nione kaburi la mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad na nione sehemu ambayo An-Najashi aliwaweka masahaba, na nimetia nia na Allah anipe taufik katika hilo, semeni amin. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni Saidina Uthman ibn Affan na mkewe Ruqayya, lakini maanake Ruqayya wa pili eh? Tuseme tuwaweke wanawake kando kidogo eh? Tuanze na wanaume. Uthman ibn Affan, wa pili Abdurrahman ibn Auf, wa tatu Abu Hudhaifa ibn Utba, wa nne Az-Zubair ibn Al-Awwam, wa tano Mus'ab ibn Umair, wa sita Abu Salama, wa saba Uthman ibn Mad'un, wa nane Amir ibn Rabi'a, wa tisa Suhail ibn Wahab, na wa kumi Abu Sabra ibn Abi Dirham. Wanawake wa kwanza Ruqayya bintu Sayyidina Muhammad, wa pili Sahla bintu Suhail, wa tatu Ummu Salama, na wanne Laila bintu Abi Hathma. Kwa hiyo wanawake wanne na wanaume wangapi ndugu zangu? Na wanaume 10. Hijra yao ilikuwaje na walianzia wapi na walikodisha ndege gani? Kaifa kanat hijratu sahaba min Makkah ila al-Habasha wa ayu wasilatin min alwasaili istakhdamuha? Ilikuwaje hijra ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walitumia chombo gani katika vyombo vya kisasa? Hal rakibu sayara, je, walipanda gari? La. Hal rakibu at-tayyara, je, walipanda ndege? La.
Masahaba ndugu zangu wamepanda safina. Safina maana yake nini? Jahazi. Wametoka Makka wakaenda katika pwani mwa bahari ya Al-Qulzum. Dhahabu ila sahili bahri Al-Qulzum, walienda pwani mwa bahari ya Al-Qulzum. Hivi sasa bahari ile ndo bahari ya mji wa Jidda. Naeleweka jamani eh? Wametoka Makka wakaenda maeneo karibu na Jidda kwenye bahari husika. Wawajadu safinataini adhimatain, wakakuta majahazi mawili makubwa yalikwisha jaza watu, wanasubiriwa abiria wa mwisho mwisho. Farakibu, wakaingia ndani ya majahazi hayo mawili. Muqabila nisfi dinar, nauli yao ilikuwa nusu ya dinar, nusu ya dinar, kila mmoja nauli katoa nusu ya dinar. Wakapanda ndugu zangu, wakaenda. Na sasa hivi pwani mwa bahari ya Qulzum kuna bandari maarufu maeneo hayo karibu na Jidda, huitwa Minau Shaiba. Ukiuliza Minau Shaiba, ukienda kutembea Makka, Jidda, watakupeleka pale, ndipo walipopandia masahaba majahazi mawili makubwa kabisa. Na wakati wanataka kupanda wakasema sunna ienziwe. Sema kwa sauti, sunna, sunna. Kivipi? Wakasema Mtume ametuambia mkitoka zaidi ya watu wawili chagueni nini? Amiri. Lazima tumpate amiri kabla hatujapanda katika jahazi. Yeye ndo kutuamrisha kuleni, laleni, amkeni, kaa kitako, simama, ni amiri wetu. Wakamchagua sahaba Uthmanu ibnu Mad'un, sio Ibnu Affan, Uthmanu ibnu Mad'un. Ni mwaka wa 5 tokea mtume amepewa utume, mwezi wa Rajab, sanjari kabisa na mwaka wa miladia 615. Ndugu zangu, walifika katika kisiwa fulani Sudani. Wasudani ni watu wakarimu sana, waliwapokea na wakawapa makazi mazuri, lakini target yao sio Sudani kwa Waarabu wenzao wanaelewana mpaka lugha. Target yao ni Habasha kwa Waafrika ambao wanaongea, Waethiopia sasa wanaongea lugha gani? Kiborana. Mimi nimewaona kwa Isiolo bwana, subhanallah, ukiwaona watafautishi na Wamasai wenye Rwanda, Wasomali, watafautishi nao, na lugha yao ni lugha ngumu sana. Wasema hii ni Kiborana, ni Kiborana eh? Borana eh? Ndugu zangu, wakakaa masiku machache katika kisiwa hicho cha Sudani, kisha wakaelekea wapi? Wapi? Ethiopia, Al-Habasha. Mfalme aliyesifiwa na Bwana Mtume Muhammad atawapokea na kuwakirimu au hatawapokea? Atawapokea. Mkarimu ni mkarimu bwana, upepo wote mkarimu haumbadilishi. So mimi na wewe tu ukishaanza kufuria shekhe, ukarimu wako unabadilika. Yaani mambo akishakwenda vibaya tu, wewe muda wote umenuna, una hasira, we niache mambo yangu mimi nimevurugwa. Mkarimu avurugwe, mkarimu adaiwe, mkarimu afilisike, yuko vile vile, huwa habadiliki, ni mkarimu tu, nature yake ni mkarimu. Aliwapokea ndugu zangu kwa mikono miwili, akamwambia hii ni ardhi yenu, karibuni. Na ile shakhsia zao, physical appearance za masahaba, wamevaa viremba, makanzu, mashuka, wana ndevu, dhahiri shahiri kwamba hawa ni dini gani? Wanaomba hifadhi kwa watu ambao wana dini gani? Kristo. Sheba Saleh, kuna kipindi, kuna aya moja aliwahi kutusomea, baadhi ya Waislamu wasiojua Qur'ani vizuri, naomba msahafu Sheikh, wakaichukulia vibaya hiyo. Maana sasa hivi Sheikh imefika sehemu hata kama aya ya haki ukiisoma Unaambia tayari kashanunuliwa shehe. Na mie leo msije mkasema katoka juzi Marekani kashapewa pesa tayari, sasa anatuletea aya za ajabu ajabu. Maana ndio zenu mnaweza mkaita aya ya ajabu ajabu. Katika Suratul Maida kuna aya inaeleza baina ya Mayahudi na Manasara wepi wana ukaribu na Waislamu. Suratul Maida mwanangu, Suratul Maida. La tajidanna. Maana Sheikh Basale alishawahi kusoma sehemu watu wakanifuata, bwana Sheikh Basale vipi? Bwana tu basi Kristo mapenzi nao bwana. Nikamwambia soma maneno yake. Kasema Allah, tatizo sio kusoma hatutaki. Sio tafsiri yake hiyo. Tafsiri yake vipi? Aya Qur'ani njoo ione. Jamani huu msafu vipi? Mimi nataka niwatajie mpaka nani? Sheikh Abdullah, mimi nataka niwatajie mpaka na aya namba. Aya 82. Hebu angalia aya namba 82 katika Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema latajidanna, utakuta. Si ndio jamani eh? Maana latajidanna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema latajidanna, utakuta ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, wale watu ambao wana uadui mkubwa na nyie Waislamu. Sawa eh? Ni nani? Alyahuda walladhina ashraku, Mayahudi na washirikina. Watu wenye kuwachukia Waislamu kweli kweli na wanawafanyia uadui mkubwa. Allah anasema wa aina ngapi? Mayahudi na washirikina. Kisha akasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na utakuta wale ambao wana mapenzi ya karibu na wale walioamini, bimaana Waislamu. Alladhina qalu inna nasara, ni wale waliosema sisi ni manasara. Sawa eh? Kwa nini ya Rabbi? Dhalika bi anna minhum qissisina, kwa sababu miongoni mwao kuna qissisina, mapasta eh? Makasisi eh? Kiswahili kizuri kasisi nini? Ndio hiyo kasisi eh? Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Kwa hiyo penye unafuu kidogo kati ya Myahudi na Mnasara kwa Muislamu nani? Ushahidi wa Qur'ani 82 sura ya 5 Al-Maida. Usije ukasema na mie nishapewa bahasha, maana waumini wetu nyinyi mna taabu sana, hamkawi kututuhumu. Sasa An-Najashi, Allah aliposema kwamba kuna mapenzi kidogo, ameonyesha yale mapenzi kwa Waislamu, hana shida, hasa wale waliosoma na wanaijua Injili kweli kweli ya Nabii Isa, hawana shida na Waislamu, wanajua ni dini ya haki. Ila wale ambao wenye kuchakachua, wale ndio wenye shida na sisi. Amewapokea ndugu zangu, akawapa makazi mazuri, akawatreat vizuri. Mwezi wa Rajab, Makuraish, wazee wa fitna, mabingwa wa fitna, Makuraish walichofanya ni kutuma watu katika hijra ya pili, maana wamehama mara mbili. Hijra ya pili walikuwa zaidi ya watu 80, idadi inaongezeka. Hijra ya kwanza walikuwa watu 14. Wametuma watu wakaona An-Najashi kumwingia, na huyo ndo kiongozi. Sauti yangu ninaipaaza kwa kinywa kirefu, kwa kinywa kipana. Kiongozi ni yule asiyesikiliza maneno ya fitna dhidi ya raia wake au wageni wake. Makuraishi wakaenda kupeleka mazawadi na mazawadi katika hijra ya pili. Hawa wametufanyia hivi, wanakana dini yao ya zamani, wamekuja na dini mpya, wanatukashifu, wanatutukana, wanatukana wazee wao. Najashi anasema hapa hatoki mtu hapa, masikio hayo hayaingii fitna. Kiongozi popote pale alipo, kwa levo yoyote ile ulionayo, hutakiwi kusikiliza fitna ya mtu dhidi ya mtu. Mbaya wa mtu ni mtu, na mbaya wa binadamu ni binadamu. Tena mbaya wa Muislamu kwa sasa ni nani? Ni Muislamu. Walipoona kwamba hili limeshindikana, wakaenda maskini kuwachakachua masahaba kwamba jamani, yeye surprise, Tumekuleteni surprise ya nguvu, kuna mufajaa ya nguvu. Makuraishi wote wamesilimu, wakasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tunarudi makwetu, alhamdulillah, washakuwa ndugu zetu, hawatotunyanyasa tena, hawatotudhulumu tena, hawatotuua tena. Wamekaa miezi mingapi ndugu zangu? Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal wamegeuza. Ndugu zangu, wanafika katika bandari ile ile, wanakutana na hali imeongezeka maradufu. Kumbe ilikuwa ni mbinu ya kutaka kuwarudisha. Wako waliorudi wakati ule ule wakurudi, na wako ambao wakasema sisi tunabaki hapa hapa Maka, liwalo na liwe. Kwa hii ndio hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu. Nihitimishe ili tuweze kufungua mlango wa maswali, niseme hivi: kwa nini, limadha ikhtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alhabashata bidhat lihijrati sahabatihi alkiram duna ghairiha? Kwa nini Mtume, Misri ilikuwepo, Syria ilikuwepo, ilikuwa ikiitwa wakati wa nini? Sham. Sham yote hii, Syria, Palestine, nani, Syria, Lebanon, nchi zote za Kiarabu zilikuwepo. Kwa nini Mtume awazungushe masahaba? Kwa nini achague Ethiopia? Jawabu ni kama nilivyotangulia kusema, Mtume anasema kuna kiongozi katika nchi ile ni mwadilifu, hamnyanyapai mtu kwa sababu ya dini yake, hamnyanyasi mtu kwa sababu ya dini yake. Nendeni mtapata amani, enyi wanafunzi wangu katika nchi ya Ethiopia. Sioni nchi nyingine ambayo naweza nikakwambieni nendeni mkapate amani. Na akasema ni nchi ya ukweli. Katika hijra ya pili, japo inshallah pengine wiki zinazokuja nitaizungumzia hijra ya pili ambayo ndo ndefu na ina mambo matamu sana. Maana Jaafar ibn Abi Talib alipiga suratu Maryam ndani ya ikulu ya Najashi na akaitafsiri masahaba wanavyojua, akasema nisomee miongoni mwa Qur'ani aya zilizoteremka katika Qur'ani yenu. Akasema hapa pa kumpigia hiyo suratu Maryam hii. Akampiga suratu Maryam, Najashi anaanza kutoa machozi. Sababu ya kusilimu kwa Najashi, amesilimu ndugu zangu yule bwana mwishowe mwa maisha yake, na ndio mtu wa kwanza katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamswalia swala ya ghaib ya janaza. Mtume aliposikia Najashi amefariki baada ya kusilimu kwake, Mtume alilia akisema na haki ya kumswalia sala ya ghaib, swala ya ghaibu au swala ya ghaib. Najashi alikuwa akiitwa Mukhadrim. Anaitwa nani? Mukhadrim manake ni Muislam aliyemwamini Mtume na akamfuata Mtume na akafa na imani ya Kiislamu, lakini hajawahi kumuona Mtume. Na sahaba ni mtu ambaye ameishi na Mtume, amemuona Mtume, amemwamini Mtume na amekufa na imani ya Kiislamu. Ndugu zangu, kuna maneno mazito sana ya mama mmoja, Sheikh Abdallah atanisaidia, Angela Merkel wa Ujerumani. Ni nani huyu mwanamke? Kansela, eh? Yule mwanamke ana maneno mazito sana, mazito kweli kweli kwa umma wa Kiislamu. Anasema hivi: iko siku tutawaambia wajukuu zetu ya kuwa Ujerumani na nchi zingine za Ulaya za Kikristo tulikuwa wapokeaji wazuri wa wakimbizi wa Kiislamu kutoka Syria, kutoka Libya, kutoka Iraq, kutoka Yemen, kama ambavyo mababu zetu wa Kristo wa Ethiopia walivyowapokea wanafunzi wa Mtume Muhammad. Dongo si dongo. Hapa tunatakiwa takbir, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema historia inajirudia. Hawa wakimbizi wote wa Kiislamu, Libya imechafuka imeharibika, Iraq imechafuka imeharibika, Syria imechafuka imeharibika. Wanakimbilia wapi wala Waislamu na wale Waarabu wanakimbilia wapi? Kwa Waarabu wenzao, kwa Waislamu wenzao? Semeni, wanaenda wapi? Ulaya. Ulaya pana Waislamu asilimia kubwa Waislamu au wasio kwa Waislamu?
Anasema hii ni historia bwana, kawaida yetu wa Kristo sisi ni wakarimu bwana, huwa tunapokea wakimbizi. Tumepokea wakimbizi wa Mtume, maswahaba Ethiopia, tunawapokea na wakimbizi wengine. Hatuna maana sisi. Wallahi maneno haya yamenichoma sana mimi. Sisi tuna roho mbaya, sisi hatuna maendeleo, hatuwezi kuwa na umoja mpaka kiyama kwa sababu tuna roho mbaya. Na mimi nawapongeza kwa kuwapokea kwao wanadamu wenzao wakimbizi ambao wamekosa amani katika nchi zao. Nawapongeza, wamefanya jambo zuri sana. Hata sisi Tanzania tushapokea wakimbizi wengi sana. Kigoma kwa tushapokea kina nani jamani? Wenye Rwanda, Warundi, jambo la kheri. Mungu atawalipa wenye kufanya hivyo. Japo asiyekuwa Muislamu malipo yake analipo hapa hapa duniani. Atawalipa hapa hapa duniani. Waislamu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah maneno yangu ya mwisho anasema inna Allaha yansuru ad-dawlata al-adilata wa in kanat kafira wa la yansuru ad-dawlata adh-dhalimata wa in kanat mu'mina. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hakika ya Allah yuko tayari kuinusuru dola ambayo si ya Kiislamu kwa sababu tu ya uadilifu wao, na Allah hayuko tayari kuinusuru dola ya Kiislamu ambayo ndani yake imeenea dhulma na uonevu. Hii ndio sera ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sera ya Allah atainusuru dola ambayo si ya Kiislamu muda wa kuwa dola ile ni dola ambayo inatenda haki na uadilifu kwa watu wake. Na Allah hayuko tayari kuinusuru dola ambayo ni ya Kiislamu na watawala wake wa Kiislamu. Tena sometimes wanasema Qur'ani na Sunna, uongo mtupu. Allah hayuko tayari kuinusuru dola ambayo ni ya Kiislamu na ni ya Waislamu muda wa kuwa ndani yake hakuna uadilifu. Hii kiufupi ndio hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu, hijra ya masahaba kutoka Makka kwenda Al-Habasha Ethiopia, na hii ni hijra ya kwanza. Pengine wiki ijayo au inayofuata nitazungumzia hijra ya pili katika msikiti wa Sheikh Wakati kule Ilala biidhni arrahman alladhi allama alquran. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Sasa kipindi cha maswala kimefika, tuna maswala matatu na tunahimiza mara zote Waislamu tuwe na mpango maalum wa kwamba masuala yawe katika mada ambayo imehusika. Uislamu ni uwanja mpana sana, kuna mambo mengi mno. Muhadhir amejitayarisha kwa ajili ya mada hii. Uliza suala linahusiana na mada. Masuala matatu, upande wa kushoto, upande wa kulia, katikati na kushoto. Bismillah, falyatafaddal. Mwenye suala juu ya mada hii ambayo mhadhiri amekuwa akizungumza. Naam bwana. Sogea huko. Pita kwa hivi. Naam, elekea kule. Ongea, ongea hapo. Mwanzo hujafahamu eh? Asante bwana. Sikujibu swala ile, nimepinga ulichokisema, nadhani sasa umefahamu. Twende swala jamaa. Hili halikuwa swala. Tunataka swala. Naam Sheikh, sogea mbele. Sogea mbele. Sogea vile vile, tutachukua lako kama swala la upande huu. Lakini almuhimu ni swala liwe ndani ya mada. Hadha shay'un muhimun jidda. Sogea bwana, sogea, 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 sogea. Naam, swala liko ndani ya mada?
Naam.
Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-akhi Sheikh ametuambia mada hijra ya kwanza katika Uislamu. Halafu akatutajia hijra ya kwanza wakati wa Mtume Muhammad. Swali langu, Uislamu ulianza kwa wakati wa Mtume Muhammad mpaka hijra ya kwanza ikawa wakati wa Mtume?
Haya. Nadhani kuna kuchanganyika kidogo kwa maneno.
Tunaposema kwamba hijra katika Uislamu, na Sheikh ametaja kwamba Nabii Nuh naye vile vile alihajir na mitume chungu zimehajir, lakini alikusudia kwamba hijra tangu kupewa utume Mtume sallam, lakini mwenyewe vile vile ataeleza zaidi. Naam, kuna mtu alisogea hapa akauliza swali. Naam.
Salamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Sheikh Nurdin Kishki alielezea kuhusu hijra ambazo wamehama Waislamu kwa maajili ya maslahi ya dini zaidi. Sasa hata sisi wa Tanzania au watu wa nchi nyingine huwa tunahama na tunapeana moyo kwamba Mtume amesema kwamba unaweza ukahama ukaenda ukatafuta maisha sehemu nyingine. Sasa Sheikh Nurdin Kishki, unazizungumziaje hijira zetu hizi? Unaweza kama sisi unatoka labda Zanzibar unakuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Je, hizi hijira katika Uislamu zipo na zina malipo?
Ngoja kwanza. Umetuambia mtume kasema uhami ukatafutia maisha, una hakika haya maneno ya mtume?
Tunaambiana, sio?
Ah, bas bas bas. Bwana. Maana ukisema mtume kasema, hii ni hoja. Maana tungemuuliza hapa kapokea nani, mpokezi gani? Lakini madhali keshajivua, kasikia sikia tu maneno yamesemwa. Inshallah. Swala zuri sana, zuri sana. Swala la mwisho. Huku Sheikh sachukua maswala mawili Sheikh. Huyu ndo wa mwisho. Naam. Uliza tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum.
Sheikh Nurdin Kishki na timu yake, Allah wapeni mwisho mwema. Mimi natokea Kigoma Ujiji.
Jamani, tunataka jawabu. Hatuna muda wa maelezo. Waislamu tuwe na mpango. Muda huu hautoshi kabisa kwa maelezo. Uliza swala.
Swali langu ni hili. Ametuambia hijra ya kwanza ni Waislamu elekea Ethiopia. Mimi kwa ufahamu wangu nijua hijra ya kwanza ni Abyssinia. Sheikh Nurdin Kishki, nisaidie, Abyssinia ni nchi gani?
Mashallah, mashallah. Haya, naomba anasema wewe umesema hijra ya kwanza ya kwenda Ethiopia. Lakini yeye sasa kwa ufahamu wake hatujui katoa wapi, anasema kwamba yeye anavyojua hijra ya kwanza ni kwenda Abyssinia. Abyssinia ndio anavyojua yeye hijra ya kwanza. Sasa hapa hapajafahamika hapa. Sheikh, naomba naam. Naomba huyu mmoja tuongeze swala moja la mwisho inshallah. Salamu.
Sheikh Kishki, umetuambia kwamba Waislamu tunaongoza kwa roho mbaya. Ni sababu gani tunakuwa na roho mbaya mpaka na roho mbaya yetu ni nini?
Haya, swala hilo vile vile. Lakini ndugu zangu, ngojeni, mbona haya masuala yamekuwa ya kiubabe ubabe na ujadili ujadili yote haya? Masuala yote yamekuja Sheikh kimesema, Sheikh kimesema, jamani. La haula la quwwata illa billah. Haya yametosha. Sheikh. Wamekusudia.
Salamu alaikum. Swali la kwanza kutoka kwa muulizaji wa kwanza anasema, umetuambia maadui wa Waislamu, maadui wakubwa wa Waislamu ni manasara na washirikina, si ndio hivyo eh? Kisha yeye akawa anachanganywa na hao washirikina ni kina nani. Lakini mimi naomba kukusahihisha, mimi sikusema hivyo, mimi nimesema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, utakuta wale ambao ashadda, una uadui mkubwa, sio adui wa kawaida kwa Waislamu ni wale Mayahudi na washirikina. Kama swali lako unataka kuwajua washirikina ni kina nani, washirikina ni alwathaniyun, ni wale Makuraishi ambao walikuwa wakiabudia masanamu, miungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani umeelewa eh? Wale Makuraishi ambao wamewasumbua masahaba wakawakimbiza hawa kutoka Makka kwenda Habasha, ya safari ya kwanza, safari ya pili, mpaka Mtume anahama kutoka Makka anaenda Madina, anapigwa mawe. Makuraish alwathaniyun ndio mushrikuna waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Na kila atakayeabudia kitu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anaingia katika kundi la washirikina. Nadhani Sheikh Abdullah swali lake nataka kuwajua washirikina huyo eh?
Alikuwa kachanganya, tushamfahamisha. Yeye hakusikia vizuri, basi kishafahamu.
Kwa hiyo Allah anasema maadui wakubwa wa Islam ni Mayahudi na washirikina na wale ambao wana ukaribu wa kimapenzi na Waislamu. Ukaribu wa kimapenzi ni wale waliosema hakika sisi ni Manasara. Ni Al-Maida 82.
82. 82.
82 Al-Maida, nenda kaiangalie. Akaja ndugu yetu mwingine kidogo alishangaza, maana akaja kauliza afu mbio katoka, sijui atasikia saa ngapi kama nitajibu. Lakini na hakika yuko nje kule anasikia. Anasema umetuambia hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu ni ile hijra iliyotokea katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hijra ya masahaba kutoka Makka kwenda Madina mwaka wa 5 tokea Mtume apewe utume. Je, hii una maana ya kuwa Uislamu kwani umeanza wakati wa Mtume? Na hisi ndugu yangu kavurugwa tu kama walivyosema wengine, tukivurugwa hata hatujijui. Kila Muislamu anajua, hata mtoto wa nursery school anajua kwamba Sheikh Kishki haamini ya kuwa Uislamu ulianzia wakati wa Mtume. Hivi mimi naamini kwamba Uislamu umeanzia wakati wa Mtume? Uislamu umeanza tokea anaumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Lakini sisi Waislamu tunadili na zama zipi? Hivi mawaidha yote ambayo tunaambiana sasa hivi kwenye Uislamu, kuna mtu shasikia akinukuu kauli ya Nabii Idrisa, Nabii Lutu, Nabii nani? Ushakusikia? Sisi ni watu wa Mtume Muhammadi. Si ndio maana tunasema kitabu na sunna za nani sasa? Kwa hiyo mimi nazungumzia hii cha kwetu, mtume wetu, na sisi ni umma wake wa mwisho. Hatuzungumzii wale wana umma wao. Kwa hiyo mimi nazungumzia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama yupo ambaye aliwahi kufanya hijra kwa ajili ya Allah, basi sio hijra kubwa kwa namna hii walivyohama masahaba. Na ndio maana hadithi niliyowasomea hapa awali, Mtume anasema Uthman ibn Affan ni mtu wa kwanza kabisa kuhama na familia yake kwa ajili ya Allah, kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake baada ya Nabii Lut, baada ya Nabii Lut. Sawa jamani, ina maana Nabii Lut alihama au hakuhama? Hakufanya hijra. Ibrahim kafanya hijra, waqala inni muhajirun ila rabbi sayahdin, lakini kahama peke yake. Mimi nazungumzia hijra kwa majority, hijra bimaana kwamba kundi kubwa katika Uislamu ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zama za masahaba zake. Mtu wa tatu anasema sisi wa Tanzania tukifanya hijra kuhama pahala kwenda pahala pengine, je, hiyo itahesabiwa hijra na tutapata thawabu? Na akasema mfano mimi nitoke Zanzibar nije kuishi huku bara Dar es Salaam kutafuta maisha, nitapata thawabu? Nitahesabiwa kama nimefanya hijra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hijra kilugha ni kuhama pahala kwenda pahala pengine. Kwa hiyo hijra yako hii itakuwa ni yafanyaje? Ni ya kilugha. Ama hijra kisheria, kuhama pahala ambapo hapana amani kwenda pahala penye amani, kuhama kutoka pahala ambapo pana ukafiri unaenda pahala ambapo pana imani, sio wewe kisheria hapo hautoingia, wewe utaingia ni muhajir kilugha, umehama kilugha. Lakini nisikutishe, Kutafuta riziki na kuifungia riziki, safari na kuhama ni ibada bila wasiwasi wowote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aya anasemaje ile, yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Atakayehama kwa ajili ya Allah, atakayefanya hijra kwa ajili ya Allah, basi Allah atamjalia nini? Atamjalia faraja na atampa wasaa katika rahma zake na fadhila zake. Kwa hiyo utakuwa umehama kilugha, maadama hujakimbia maovu, hujakimbia kutishiwa maisha, hakuna vita, utakuwa muhajir, muhamaji, lakini muhamaji wa kisheria, wa kilugha. Wallahu ta'ala a'lam. Akaja mwingine akasema, na leo ana bahati kweli kweli, Sheikh Abdallah leo kawaachia achia kama watano hivi hapa nafasi. Anasema umetuambia hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu ni hijra ya masahaba kutoka Makka kwenda Habasha walipokuwa wanaume 10 na wanawake 4. Lakini mimi yeye sasa Kigogo huyo kutoka wapi? Kigoma. Mimi nasema hijra ya kwanza kabisa ni hijra ya Abisina, si ndio hivyo Sheikh? Uniletee dalili, kwa sababu soma katika vitabu vyote vya sira utaona alhijratul ula, hijra ya kwanza. Vitabu vyote vya sira vinaeleza hijra hii ya masahaba kutoka Makka kwenda Habasha, wanaita ni hijra ya kwanza. Sasa hijra yako wewe itabidi utuonyeshe wapi palipoandikwa kwamba ni hijra ya kwanza. Sheikh Abdallah atatusaidia zaidi. Wa mwisho anasema, Sheikh Kishk, umetuambia sisi Waislamu tuna roho mbaya. Maana wewe inakuwa nimemgusa huyu, pengine ana historia, kuna mambo yamemkuta huyu. Sasa ninauliza hivi, kwa nini sisi Waislamu tuna roho mbaya? Kwa sababu nafsi zetu na mioyo yetu haipo sawa, haipo safi. Allah anasema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Sisi nafsi zetu, tatizo ni nafsi. Ala inna fil jasadi mudgha, idha salahat aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Asema jamani, jama, zindukeni, amkeni. Katika moyo, katika mwili kuna pande la damu, au ni pande la damu la nyama. Likitengamaa mwili mzima utatengamaa, likifisidika mwili mzima utafisidika. Sisi tuna maradhi ya nafsi, hili ndilo tatizo letu. Wallahu ta'ala a'lam.
Shukran Sheikh, barakallahu fik. Nimsaidie ndugu yetu aliyesema kwamba hijra alivyosoma yeye watu wamekwenda Abyssinia. Naam, ni kweli, lakini leo ukiulizwa hii Abyssinia iko wapi, utatuambia iko wapi Abyssinia? Hakuna. Abyssinia was the kingdom of Ethiopia. Abyssinia was, Abyssinia kana almamlakatu. Hii Abyssinia ndio ilikuwa jina la wakati huo. Wakati huo ukaja ufalme, ikenda ufalme huu ulikuwa ukiitwa hivi, kenda mpaka ikabadilishwa, sasa imekuwa Ethiopia. Sasa hivi ni kama sasa hivi mtu akisema hapa unakwenda wapi? Mimi ninakwenda Sham. Unaijua nchi ya Sham wewe? Hakuna. Kuna Syria, kuna wapi, kuna wapi. Sasa mtu akizungumza hapa aseme kwamba anakwenda Sham, atakuwa anakwenda wapi? Anakwenda Syria, ili wewe upate kufahamu. Mnifahamu Sheikh? Haya. Mmefahamu ndugu zangu jamani? Inshallah. Kwa kuwa muda umekwenda ndugu zangu, hapa takuwa taaliki yoyote ya kutosha ya kuongeza. Nachukua fursa hii tu kumshukuru ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki na kumwombea Mwenyezi Mungu amlinde na ain na hasadi na amzidishie ilmu na baraka kwa wake, na sisi Mwenyezi Mungu atufidishe na ilmu kama hii. Kesho inshallah.
Sana mpaka ujige watu wanakuona unakuwa live.